Yes, tuko na Dominic Salamba, mwanamichezo mwenzetu, tunazungumza sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Ni mchezo kweli kweli wa kukata na shoka, afe kipa afe beki, lazima siku hiyo mbabe apatikane. Kama utaisha kwa surua masare sawa, lakini tunatarajia kupata mbabe kwenye huo mchezo. Dominic Salamba, kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo, unadhani ni matukio yapi yatakuwa ya kuvutia hasa yatakayopambisha mchezo mzima?
Nafikiri ni ubora wa wachezaji ambao kwa timu zote mbili wapo, lakini pia na nguvu ya mashabiki katika huo mchezo.
Ndio.
Sababu tunaamini mchezo ambao Simba ndio watakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo tunaamini mchezo wao, mashabiki wao ndio sehemu pekee ya kuja kusupport timu yao ili pengine kwenda kufanikisha kile ambacho wamekuwa wakitarajia baada ya kuwa mpoleza ubingwa katika misimu miwili iliyopita.
Yes.
Lakini Yanga wanajivunia ubora wa timu yao ambapo matokeo mwanzo kiyapata tokea mwanzo wa msimu.
Ndio.
Kwa hiyo wataingia wakiwa na confidence, wakiamini kwamba wanaweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini katikati ya kiwanja kila timu imekuwa ina nyota wake ambayo inawategemea. Kwenye Yanga sasa hizi wamekuwa wana safu yao ile wale wenyewe wanaoita map, kwa maana ya Max Nzengeli pale unamzungumzia Pacome na Aziz Ki. Hawa ni watu ambao katika siku za karibuni wamekuwa wana viwango bora sana ukifanya Yanga iweze kupata matokeo katika mazingira yoyote yale, kwa sababu kwanza kama timu wameweza kulink up, lakini pia uwezo wa mtu mmoja mmoja unaamua matokeo. Kwa hiyo safu ambayo watu wengi wangetamani kuona kile ambacho wanakifanya, je, wanakifanya tu kwenye timu za daraja ya kati au wanaweza kufanya vivyo hata kwa mechi ambazo zinakuwa zina pressure kama mechi ya dabi? Kwa mashabiki wengi wa Yanga wangetamani kuwaona wakina Max, wakina Azizi, wakina Pacome, je, inapokuja mechi ambayo atmosphere ya kiwanja ni kubwa, watu wamejaa, ushindani ni mkubwa, wanaweza kuperform? Na inaweza kuwa ni sehemu pekee ya kuweza kupata kipimo kuelekea kwenye hatua ya makundi ambayo watakutana na timu ngumu zaidi ambazo watakutana nayo, kuna Ahli na timu nyingine. Lakini pia uwezo wa mtu kama Yao Yao ambaye ameingia kwenye kikosi, uwezo wake kuweza kupanda na kuweza kurudi, je, atapokutana na Simba ambayo na yenyewe ina wing back nzuri, ina walinzi wazuri, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, ataweza kufanya ambayo alikuwa ameyafanya. Lakini kwenye eneo la kiungo siku za karibuni, ubora wa Aucho Mudathiri haya akaenda kukutana na mtu ambaye anaitwa ni mwalimu wa walimu Fabrice Ngoma, anakutana pale pamoja na Kanuti ambaye kwa siku za karibuni ameanza kurudi. Kwa eneo pia litakuwa lina mvutano wa hali ya juu. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo watu wengi watazamia kwenda kuona patakuwa pana bato kubwa, lakini kubwa zaidi itakwenda kuwa ni kwenye mbinu za walimu. Je, mbinu ambazo Robertinho ambaye toka amekuja Tanzania hajawahi kupoteza dhidi ya Yanga mechi yoyote, je, ataweza kwenda kutafuta mwendelezo? Na mwalimu Gamondi amekuja kama na kitu kipya, amefanya timu iweze kupushi, iweze kuwa ina fitness ya hali ya juu, timu ikiwa ina mpira na kwa much more aggressive, ataweza kwenda kuifanya Yanga ile ambayo imeweza kuonyesha ubabe dhidi ya Azam timu nyingine iwe ni Yanga ile ile katika mechi ya Simba na Yanga, au atakwenda kubadilika kutokana na aina mpinzani anayekutana naye.
Maswali gani sasa mazito ya kujiuliza kwake mwalimu Gamondi wa klabu ya Yanga, kwa sababu Robertinho ameonekana kama mwiba kweli kweli anapokutana na Yanga. Mwenzie aliyemtangulia Nasreddine Nabi alikutana na hiki kisiki hakufua dafu. Kuna maswali ambayo naona labda ni muhimu na mwalimu akijiuliza hayo huenda akaenda kupata matokeo na kubadilisha ile ya kwamba sasa mwalimu huyu wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho ameiweza klabu ya Yanga.
Nafikiri Yanga mpaka sasa ukiangalia eneo ambalo limekuwa likiteteleka sana ni eneo la ushambuliaji.
Okay.
Wamekuwa hawana mshambuliaji kinara, even though ndio timu ambayo inaongoza kuwa na magoli na magoli yao yanafungwa kutoka maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Hasa kuna wakati unapokutana na timu ambazo zinakuwa ni second team ambazo wewe unakuwa ni first team, ni rahisi kuweza kufunga kutoka maeneo yote kwa sababu wachezaji wanakuwa wana options zaidi ya moja. Unaweza kuona mchezo mmedominate na mnaweza kusogea na kwenda kuweza kuandamine timu pinzani. Lakini unapokutana na timu kama Simba, timu ambayo mnafanana kwenye daraja la uzito, timu ambayo mazingira ya one against one ni makubwa, open play, ndiko pale ambako utakwenda kuona je, ya zile sanaa za kina Azizi, Pacome na Maxi wanaweza kwenda kucheza na mechi kubwa na bado wakaweza kutimiza majukumu yao ya msingi na wakaenda kutimiza jukumu lao la ziada la kufunga, au watakwenda kufanya kitu gani hasa kuwafanya wakina Mzize, Musonda na Hafizi waweze kuwa bora na kupata matokeo, kwa sababu ni mechi ambazo huwezi kupata nafasi nyingi sana, ni mechi ambazo huwezi kutengeneza mazingira ya kuingia kwenye 18 ya mwenzako mara kwa mara. Wakati mwingine itakuruhusu ili uweze kuingia upate mtu ambaye anaweza kuriski na akaenda kuvunja ukuta, au wakati mwingine uweze kufunga nje ya 18 kwa sababu mara nyingi ukuta unakuwa uko sealed. Sasa kwenda kuona mwalimu ataingia na mbinu gani kwenye timu ambayo wanafanana mizani, timu ambayo wana uwezo wa kupishana kila mmoja akiamini kwamba anaweza kupata matokeo.
Umekuwa ni mtu mzuri sana wa kugawaga asilimia kwenye michezo mikubwa na mingi ambayo tunaidiscuss nawe Dominic Salamba kuelekea kwenye huu mchezo, japokuwa ndio, yes.
Na bado hujamalizia na mingi nafanikiwa. Nikishagawa nafanikiwa.
Ulinagaga ya mizani na asilimia zako bwana, hujawahi kufeli.
Sijai kuangusha.
Nakumbuka uliwahi kuwapa Simba alikuwa anacheza na timu gani ile katika ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yeah.
Yeah, naamini tulifanikiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini Yanga pia na Al Merreikh ya pale Sudani tulifanikiwa pia.
Kwa kubwa, ndio. Al Merrikh tulifanikiwa pia. Yanga na Azam pia tulifanikiwa.
Yanga na Azam pia tulifanikiwa, tukaja tukazungumza pia mnyama tukafanikiwa.
Yanga na Singida tukafanikiwa.
Simba na Al Ahly tulizungumza tukafanikiwa.
Tulifanikiwa.
Bwana, kwanza hapo kidogo na maua yako ya kutosha.
Na ndio maana watu wanaenjoy kwenye maokoto.
Yeah, no, huko tutakuja hii game unataka hapo kwenye asilimia, alafu tutamalizia kwenye maokoto. Kuna mfanano gani? Kwanza tuanze hapo kwenye asilimia. Kwenye hizi asilimia Dominic Salamba, nani unampa asilimia ngapi na nani unampa ngapi na kwa nini huyu apewe hivi, ili watazamaji wetu waweze kuzielewa.
Leo nitagawa asilimia kutokana na fakta mbili tofauti.
Yes.
Kwa nitakuwa na fakta mbili tofauti. Kwa maana ukiangalia pitch wise, ukiangalia kwenye mbinu, ukiangalia kwenye vikosi, ubora wa mtu mmoja mmoja, mbinu anazozitumia, ukiangalia records ya mechi tano ambazo zimepita, Yanga anakuwa ana asilimia 60 na Simba anakuwa na asilimia 40. Hilo fungu la kwanza nalitoa. Lakini ukija kwenye debi hizi mbalimbali tatu nne zilizopita, ukiangalia namna ambavyo timu mbili hizi zinakwenda kuchukulia michezo mikubwa, yani kila ambavyo timu hizi mbili zinakuwa na michezo mikubwa, no matter iwe ya wao kwa wao au na timu nyingine, ile shauku ya wachezaji na commitment level ambayo wanakuwa nayo kwenda kwa mechi ya baza za maamuzi, Simba na asilimia 70 na Yanga na asilimia 30.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona nilivyogawa hapo, nimeweka katika mazingira mawili. Kwa hiyo ukija kwenye kujitoa mechi kubwa, Simba 70, Yanga 30.
Okay.
Ukija kwamba kama kile ambacho kinaonekana na ambacho kinatrendi kwenye makaratasi kikaenda kama kilivyo, Yanga na 60, Simba na 40.
Kwenye makaratasi Yanga wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kupata matokeo kulingana na ubora wa kikosi chao, ni maneno ya Dominic Salamba. Lakini inapokuja jasho limwagike, timu ipate matokeo, hapa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanapewa maua yao na asilimia kubwa kweli kweli ya kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Dominic Salamba asilimia hizo amezigawa, na naamini pia watu lazima waende wakafurahie kwenye Betika na Salamba kwenye game kubwa kama hii. Tunawaambia nini watazamaji wa Data Sports ambao akili yao fikra zao wanasubiri wachote mamilioni kupitia Betika na Salamba?
Huu ni mchezo ambao wanasema both team to score, kwa maana kwamba Simba atapata goli na Yanga atapata goli.
Ndio.
Kwa hiyo niwaachie hapo.
Ndio.
Ni mechi ambayo ina magoli, lakini magoli hayo itakuwa ni zaidi ya goli moja, kwa maana magoli mawili na kuendelea, na kila timu lazima iweze kufunga. Hasa kuna mmoja atafungwa mengi kuliko mwingine, lakini wote watascore.
Mimi nikushukuru sana Dominic.
Asante sana.
Ndio. Ni Dominic Salamba huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Naitwa Nicholas John. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, lakini bila kusahau bwana, tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatibu changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, uzito uliopitiliza, lakini pia wanatibu bawasiri, wanatibu PID, wanatibu kisukari na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao ili uweze kuweka vizuri afya yako. Mpaka wakati mwingine kupitia Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika, lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product Zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.